Soka, tennis na vitu vya namna hiyo. Unajua niende katika klabu gani. Kwa hiyo kufocus ni sehemu gani niende. Kama hivyo nilikuwa nataka niende kwa mambo ya UN, ndio maana kitu cha kwanza nilikuja nikajiweka karibu na ubalozi, kwa sababu nilijua hapa ndo sehemu ambayo sahihi mimi nahitaji kutokea. Ni ndo ubalozi wangu, ndo sehemu itanipeleka UN. Kwa hiyo kuangalia yani kwamba natengeneza marafiki, lakini hao marafiki wana tija gani, watanipeleka wapi? Je, wana respond katika vision nilionayo ya kitu ambacho nakitafuta.
Kweli kabisa. Yeah, umelijibu swali vizuri sana, umetoa maelezo mengi ya msingi ya ishu ya fedha. Ndio maana kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba pata fedha tujue tabia yako, kwa sababu tabia zetu nyingi tumepigika tu, ila tukiipata hela watatutaka ubaya yani.
Yeah.
Ya, yani ni kweli kabisa swala la fedha ni kwamba ni swala lingine inachukua muda kuwa na ile discipline kwamba okay, nakuwa na hela iko benki, sina haja ya kuspend kwenye anything. Naweza kama kwenda kuinvest kwenye kitu fulani kama unavyozungumza kwamba naweza nikaiweka hela katika Tanzania kule au nikaizungusha katika business fulani ndogo. Ya, ni vitu ambavyo inabidi hivyo ni vitu ambavyo inabidi tuvijue mapema sana na kuweza kuviimplement. Tofauti na hapo, ubaya wa huku kama unavyofahamu ni kwamba huwezi kusema ngoja nende kwa jirani, nipatie 200 hapo haraka haraka. Hicho kitu hakipo. Bongo unaweza kwenda kukopa kwa mshikaji tu pale, unaona, ila life la huku ni gumu sana kufanya baadhi ya vitu kwao. Ukiwa umeishiwa umeishiwa kweli.
Yeah.
Ukitaka hela kakope benki, atakwambia nenda kakope benki, utajijua, unaona.
Na nchi iko pale.
Yeah. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vya msingi sana ambavyo umevizungumzia. Mimi mwenyewe nilichukua muda mwenyewe kuja kuwa na discipline ya fedha kwa sababu ilichukua muda kusema kweli kwa watu wengi, hicho kitu kikubwa, alafu na ile effect ya kutafs every time una translate kwamba okay, kuna ile kwamba kwa hii chai $2, $2 shilingi 5,000 nitatengeneza chai nyumbani mwenyewe tu.
Kabisa. Nimeshafanya sana.
Wasinichanganye hawa watu wewe. Chai tu maji
Alafu unagairi, yani unagairi yani unasema
maji ya moto na nani $2, maji ya moto na majani ya chai. Ah, nitagonga nyumbani, hiyo ina tatizo, unaona. Yeah. Haya, ngoja nikuulize swali lingine. Unaona, sasa hivi kumekuwa na wewe kama wewe sasa hivi una familia yako, una watoto wawili, Mungu akubariki na furahi sana kuna familia yako inavyoendelea.
Mm,
Mimi mwenyewe na watoto watatu, tumekuwa in contact kwa muda mrefu sana.
mm, mm.
Kitu kimoja tunaweza kusema tumeshare, tumeoa watu ambao mimi naweza kusema ni kabila jingine
Kabisa. Kabila nyingine tumejichubua
kwa sababu mzungu ni kabila, ni kabila kama kabila lingine.
kabisa.
Wewe kuzungumzia mahusiano ulionayo ambao unasema ni interracial relationship moja,
Mm.
faida zako umeziona ni zipi? Lakini mbili, watoto wako wanakuwa katika utamaduni mwingine. Nakumbuka Chris Rock ambaye ni comedian alikuwa siku moja alikuwa anazungumza, alitoa hoja ya msingi sana, anasema mimi kama Chris Rock, baba yangu alikuwa ni maskini
Comedian. Mm,
na kwa baba yako anafanya kazi mbili tatu, ye Chris Rock anabidi ende kusoma shule moja mbali huko, kwa aliishi maisha ya shida. Kwa mi akasema mimi navyoelewa maana ya love, navyoelewa maana ya ile baba kama anavyopenda watoto wake na jinsi ya kudiscipline mtoto ni kutokana na poor mindset. Leo hii mimi ni baba, lakini ni baba wa watoto, mimi ni milionea.
mm, mm,
Kwa hiyo baba nilikuwa nikimuomba mimi, kwa mfano, baba, naomba ninunue Jordan, Air Jordan, anakwambia bwana, hiyo uhitaji wewe sasa hivi, lakini deep down kwa sababu alikuwa hana hela, unaona. Sasa mimi ni milionea, inakuwa ni wakati mgumu sana. Kuna baadhi ya vitu gani, kitu gani nikatae, kitu gani nikubali. Kwa mfano bwana, namba toy ninunue $200, mimi $200 ni kitu kama vile kununua kitu cha senti 5. Unaona, kuna kitu kama cha namna ile pale, lakini sasa kwa sababu si Kristo yuko katika kacha namna ile pale kwamba amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa, yeye tunazungumzia swala kubwa la hela, lakini sisi tumekulia, kuna vitu viwili, tumekulia katika generation tofauti ile ya ambayo ni kwamba baba ni mbabe mbabe kweli, hiyo ni moja, lakini mbili, tumekulia katika tamaduni za Kiafrika, tunaishi katika tamaduni mpya na mke ni mtu wa tamaduni nyingine.
mm, mm,
How do you raise your children?
mm,
Unaona, kuweza kuchukua mazuri ya huku ya Kitanzania, mazuri ya Switzerland, ya upande wa mke na upande wa mume kuyaweka pamoja.
Mm. Mm. Um, yani kwa hiyo swali ni namna gani tunalea watoto, tunawakuza watoto.
Wewe ehe, hasa kwa upande wako wewe ambaye ni kwamba mke wako ni wa culture tofauti and country culture tofauti kabisa.
Mm. Mm. Mimi ni wakati ninafanya maamuzi ya kuoa, of course najua nawe pia maamuzi yalikuwa mazito, ni mojawapo ya maamuzi magumu ambayo binadamu yeyote katika stage yoyote unayapitia. Mojawapo ya kitu ambacho mimi nilikuwa ninakihofia ndo hicho hicho tukisema watoto. Kwa hiyo ndio maana kuna idea tunakuwa nazo, mke wangu lazima awe Mkristo, lazima mke wangu awe hivi, kitu ambacho hakigarantii chochote, lakini ni zile hints tunakuwa nazo kwenye akili zetu tunapokuwa tunaangalia mwenza, kwamba kama ninakubali kuwa kabila tofauti kama unavyosema, basi angalau awe Mkristo, kwa sababu akisha kuwa Mkristo tuna theoretical perspective ambayo tutakuwa nayo sisi.
Kweli.
Tukigombana tunaweza tukasema hebu tufunue Mathayo 3 tuseme anasemaje, angalau hicho kitu kikatukutanisha.
Eh,
Kwa kuna baadhi ya vitu unakuwa unavijua kwamba angalau ni wewe huyu, angalau nifanye hivi, japo sisemi kwamba kina guarantee.
kweli.
Mojawapo ya kitu ambacho mimi nilikuwa nakiogopa, nakumbuka kaka, nilivyofika Ulaya, nilimtembelea Mkongomani mmoja. Sasa Mkongomani nimefika pale nyumbani, mke wake alikuwa na watoto wawili. Mke wake nashangaa yuko na rafiki zake, anamwaga yule mume wake, "Honey, I'm leaving, naenda," wanaenda yani wanaenda club, yani wanaenda kucheza, jamaa anabaki na watoto.
Eh, ukaona huyu mbona umempanda kichwani huyu?
Kaka, mshikaji nilimchunia kama wiki, mimi sikuongea naye. Nikamwambia, unafanyaje mambo gani mshikaji wangu? Yaani wewe umetoka Kongo unakuja kulea watoto, demu wako anaenda kusagata kucheza cheza muziki huko club, maisha gani unaishi hayo sijui na nini. Miaka 7 baadaye, hiyo ilikuwa nakumbuka, ilikuwa mwaka 2013. Mshikaji yani nimemind yani kwamba anatuaibisha yani. Miaka 7 baadaye nilimpigia simu kumwomba msamaha. Kwa nini kaka? Kwa sababu setting ya maisha ni tofauti. Mimi leo hii na watoto wawili kaka, wakati mwingine ni watu ambao hawanijui vizuri, wakati mwingine hata wananilaumu, mbona wewe hata kwenye grupu uchangii chochote. Lakini lazima ukiwa nyumbani, nyumbani kwetu bwana, kuna raha yake. Unaweza kuwa na msichana wa kazi, unaweza kuwa na jamaa anasaidia yeah, na mama mdogo yuko amekuja, shangazi amekuja, jirani amekuja.
Mjomba, shangazi, mama mdogo, jirani,
Hapa kaka, ukiwa na mtoto unadili naye wewe peke yako. Kwa ile swala la mimi kidume, yani yanaishia kule, na sio kwamba yani hakuna mtu anayekulazimisha, yani hakuna mtu anayekushikia
mfumo tu wenyewe.
ni setting na, yani setting inakukaisha chini, nakupa kibano, unasema basi mimi nimekubali, najua kuvalisha nepi, najua kila kitu, yani huna namna yani, kwa sababu at the end kama mke wako anapika, mtoto analia, kwa utasema "Acha kupika viungue, mchukue mtoto, tutakula vilivyoungua, kwa sababu wewe ni kidume." Yani unaona, au mke wako ametoka kazini, wote mnafanya kazi, amechoka, unaona hapa inabidi anyonyeshe mtoto, labda mtoto ametoka kule nani daycare, amnyonyeshe mtoto. Haya, nyanya zimeshakatwa kule, utashindwa kupika ufanye yani, halafu yani ni setting kaka. Kwa hiyo baadaye nikajikuta ninajifunza kitu, ndio maana kwa kweli kwangu mimi nimekuwa sana na kila siku najifunza vitu vipya katika maisha. Unaona, ndio maana wakati mwingine mtu anaposema oh, sijui wabongo sijui hawako hivi sijui na wanawake hiyo ni story tofauti, ni setting.
Kweli.
Hata mwanaume yule wa Kitanzania unayemuona kwamba yani hajali watoto, hana muda sijui nini ya kubembeleza watoto, hajui kuvalisha nepi, hajui kufanya chochote, ukimleta kwenye setting hii atajifunza, hana jinsi.
Yeah.
Kule ni kwa sababu ana options. Yani sio kwamba eti anadharau mke wake, sio ampendi mke wake, no. Mojawapo pengine pawe yapo, lakini mojawapo ya tabia hiyo inasukumwa na uwepo wa option kwamba ana uwezo wa kuna dada wa kazi, unaona, kuna huyu, kuna shangazi amemtembelea, kuna binamu, kuna mama mkwe, yani vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Huku hicho kitu hakipo. Lakini kitu kikubwa mimi ambacho nimekuwa ni changamoto ambacho nilikisema mapema hata kabla sijaoa, nilikuwa nasema napenda na ninatamani mtoto wangu awe fluent Kwenye Kiswahili. Sina shida na Kiingereza, kikae pembeni. Sina shida na Kifaransa kwa sababu hapa nani
Na hilo ndio swali nilikuwa nataka nikuulize lingine linalofuata kuhusu lugha.
mm,
Ehe, endelea.
Kwa sababu mimi mama yake na watoto wangu ni Mjerumani, mimi ni Mtanzania, lakini tunakaa Uswisi.
Ndio,
Kwa hiyo sisi wote tuko hapa, tuko ugenini, sote ni wahamiaji. Alikuja kusoma Uswisi na mimi ametoka Ujerumani amekuja kusoma Uswisi, nimetoka Tanzania nimekuja kusoma Uswisi, tukakutana. Kwa sote ni wageni. Unaona? Kwa hiyo na hapa Uswisi kuna lugha tatu, kuna Kijerumani, kuna Kifaransa na kuna Kiitaliano. Kwa hiyo mtoto anapenda shule anajifunza hizo lugha zote tatu, lakini tuliwekeana mkataba na mama yake. Mama yake anaongea na mtoto Kijerumani basi, alafu mimi naongea na mtoto Kiswahili tu. Alafu shuleni sasa ndo ajifunze Kiingereza, Kifaransa na Kiitaliano. Unaona? Sasa changamoto inakuwepo pale kwamba kwa nini labda nihangaike na mimi na mama yake tunaongea Kiingereza, lakini mtoto akija kuongea na mimi naongea naye Kiswahili, kwa sababu ndoto yangu niliyokuwepo nayo muda wote nilikuwa nataka mtoto awe fluent kwenye lugha ya mama yake. Kaka, kuna kitu mimi kinachoniumiza na bila kumjaji mtu, kwa sababu kila mtu ana malengo yake, kwamba unakuta mtoto ni Mtanzania, baba yake ni Mtanzania au mama yake ni Mtanzania, halafu baba yake bila aibu yoyote anakwambia, unajua mimi mtoto wangu haongei Kiswahili vizuri, anasoma English medium, sijui international, anaongea Kiingereza.
ndio. I-
Na yaani, unaona kuongea Kiingereza ni kitu kingine, lakini baba yake au mama yake kuongea hivyo bila aibu yoyote, hicho kitu kinanikwaza kwa kweli, kinanifanya nione kwamba bado tuna yani mentality yetu sijui ikoje.
Yeah,
Kwa hiyo mtoto ataongea fluent English, soko la ajira katika mambo ya kimataifa ipo kwa Kiingereza, hatukataa hicho kitu chote, lazima mtoto aongee Kiingereza awe vizuri, lakini at the end of the day mtoto ni Mtanzania. Kwa hiyo identity pekee ambayo anaweza akakaa akatulia, hakuna mtu atakaye question yule mtoto wako yule ni Umarekani na Utanzania. Kwa kama hawezi kuongea Kiswahili na aongee Kiingereza, basi mtoto wako anapoteza identity. Kwa kama mtoto ni Mtanzania, lazima mimi kwangu mimi nisema mojawapo ya kitu ambacho kitanifanya nione nimefeli maisha, sahau kazi, sahau chochote kile, ni kama mtoto wangu hataongea Kiswahili fluent. Yani Kiswahili mimi nataka Kiswahili kile ambacho anakifika Tanzania anakutana na kina Mwajuma wanaenda
anaongea naye.
unaona, mtaani, alafu wanaongea naye, wanaongea yani shosti mambo yalikuwa yani lugha zile yani ndani ndani, yani kwamba ni Mtanzania yani akifika Tanzania hakuna mtu wa kumquestion. Na ndio maana kitu cha kwanza mtoto amezaliwa, nimeenda ubalozi, nimechukua passport.
Yeah,
Unaona? Kwa hiyo lugha mimi ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio identity ya mtu. Anaweza kazaliwa hapa akakaa miaka 20 hata kuja kuwa Mswisi ina identity, hata kama akikuwa na passport ya Kiswisi. Lakini mtoto wangu ni Mjerumani kwa sababu mama yake ni Mjerumani, hiyo ukatai. Lakini mtoto wangu ni Mtanzania kwa sababu baba ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima awe fluent katika lugha ya Kijerumani kwa mama yake na awe fluent katika lugha ya Kiswahili, sio kubabaisha, no, awe fluent, yani akifika pale airport manake awe na marafiki zake wa Kitanzania ambao hawata question Utanzania wake wowote ule.
Kweli kabisa. Hiyo imekaa vizuri mno. Yeah. Na swala zima la identity ni la msingi mno kwa sababu especially tunapozungumzia watoto ambao baba na mama ni wa original ni kutoka nchi mbili tofauti, wako katika nchi nyingine, alafu kitu kingine on top of that wasipopata ile background ya nchi zote mbili kuna kile kitu tunakiita ni ile identity crisis.
Mm.
Mtoto anaweza kashangaa kaanza kuvuta mabangi, makorokoro mengi, ah, hajui yeye ni nani.
Uko sahihi kabisa.
Unaona? Yeah, kwa hiyo na hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inabidi apate the best ya kila kacha ili kuweza kuwa the more outstanding person katika jamii kwa ujumla wake.
Mm.
Haya, sasa kitu kingine ambacho ningependa tufanye hapa ni kupe yani, hata kama ni maswali ambayo ni maswali madogo madogo tu ya kawaida ya mafupi tu kuona opinion yako katika baadhi ya vitu.
Mm.
Uh, kwa mfano swali la kwanza la haraka haraka, Uswisi au Switzerland kwa ujumla umesoma kwa lugha ya Kifaransa.
Mm.
Kwa hiyo nataka tu uambie watu kwamba wewe umejifunzia Kifaransa huko au ulikijua kabla hujaja, kwa sababu nataka watu wanataka kwenda katika hizi nchi Kitu kimojawapo cha kujua kwamba unaweza kwenda kufanya masters katika nchi fulani, lakini kama una mpango wa kuishi katika ile nchi.